Inawezekana akili uliona wewe hakuwa na yeye, na ndivyo ilivyo. Unachokiwaza wewe sicho anachokiwaza Aziza,
Kabisa kama mama
na inawezekana pia walishapanga toka nyumbani, ni plani.
kwamba mimi nikikutana na washikaji zako wewe nakuacha ama mashabiki zako.
Yani iko hivyo. Kuna wakati mpe uhuru huyo mwenzio, kama ana washikaji zake kuna ya kuongea, unaweza ukampisha.
Hapana bwana.
Ngoja twende taratibu. Unajua sio kila kitu unapaswa kukisikia.
Kweli.
Sio kila kitu cha mkeo unapaswa kukisikia akiwa na marafiki zake.
Sasa eneo kama lile
Hata kama ni eneo kama lile, unaweza ukapiga hatua mbili tatu ukampisha.
kuna ngoja nikwambie.
Kama hakuna tatizo nani anakusogeza,
Hapana, sio eneo, ngoja nikwambie Kaboba. Unachokisema mimi naweza nikakubaliana kwa sababu kuna muda wanatoka outing wanawake kwa wanawake. Wewe umefika pale bwana shemeji, mambo poa poa, bana waacheni na maisha yenu. Na kuna siku mwanaume naye anatoka huwa na washikaji zake. Anafikisha pale mke wake, anamfikisha pale mume wake, amekaa labda amekaa sehemu na washikaji zake, anabali poa shemeji, basi baadaye baadaye. Yaani kuna muda hiyo mimi nakubaliana. Lakini sio eneo kama lile nipige hatua mbili tatu wakati mume wangu anapiga selfie. Sina simama hapo hapo, kwani kuna shida gani?
hakuna shida.
Lakini mimi nikapiga hatua mbili tatu naoneka kwamba wale vipi au ulipotoka kwa hawaelewani au ule mwanamke hapendi.
Yaani wewe ukiwaza, wewe waza unachokiwaza, na kama nilivyosema mwanzo, ukisikiliza ya watu hufanyi lako lolote.
Kuna vitu.
Yaani ukisikiliza watu wanavyotaka wao.